Dakika 90 zilikuwa za moto kiasi gani kwa Wanayanga?
Kwa kifupi mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kila mtu alikuwa anahitaji matokeo mazuri. Ikiwa wao walikuwa nyumbani kwa wanahitaji matokeo mazuri, lakini sisi pia ambao tulikuwa ugenini tulikuwa tunahitaji matokeo mazuri. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, lakini kwa sababu tulipambana kwa 100% ndio maana tumeweza kupata matokeo.
Diki, sisi ambao tuliona kwenye TV ni kama uwanja ulikuwa hauko vizuri hivi. Hebu tuambie wewe ambaye ulikuwa unacheza pale uwanjani, uwanja ulikuwa kwenye hali gani?
Yaani hauko vizuri kwa aina ipi yani?
Pitch yake ni kama ilikuwa haiko vizuri hivi.
Hapana, ilikuwa iko poa tu, lakini unajua viwanja vya nyasi bandia kidogo vinakuwa na shida, lakini kutokana hata kwetu vipo kwa tushavizoea ndio vile vile ndio maana tumeweza kupambana.
DICKSON JOB, pengine imekuwa ni rahisi sana kucheza mbele ya mashabiki wengi kutoka Tanzania ambao wanaisapoti timu ya Yanga, na kama ni hivyo basi zungumza nao hapa mashabiki ambao wameenda kuwasapoti pale Kigali nchini Rwanda.
Kwanza kikubwa tunawashukuru sana, lakini pia tunawapenda kwa sababu ukiangalia wameonyesha upendo wa hali ya juu, kusafiri umbali mrefu na kuja mpaka Rwanda kuja kutusupport sio kitu kidogo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunawashukuru na tunawapenda sana na tunawaahidi tutafanya vizuri katika msimu huu.
Kuelekea hivi sasa mnakwenda kucheza mechi dhidi ya Namungo katika dimba la Azam Complex, pengine tulichokiona Rwanda kinakwenda kuendelea pale pale.
Kila mechi ina mkakati wake, kwa hiyo siwezi kuingia sana kwenye mipango ya mwalimu, lakini naamini kile ambacho mwalimu atakileta mazoezini basi ndio kile ambacho kitafanya katika mchezo.
Sasa shukrani sana.
Hapo hapo.